Bali hilo linapaswa kuwa hitimisho. Yaani tendo la kutoa vitu na fedha kwenye kikapu cha sadaka linapaswa kuwa hitimisho kutoka kwenye moyo ambao wenyewe umetolewa kuwa sadaka. Kwa hiyo kabla hatujatoa sadaka, mioyo yetu kwanza lazima itolewe sadaka. Moyo ukitolewa sadaka ndio ukuhamasishe, ukuhimize kutoa hicho kinachoitwa fedha na vitu na kuvibadilisha kuwa sadaka. Kwa hiyo nilisema moyo uliotolewa kuwa sadaka ni moyo uliohamishwa kutoka kwenye misingi ya vyangu, changu ama vyetu. Yaani ukiona moyo wako unang'ang'ana katika vile ambavyo Mungu amekubariki navyo na kuviona ni vyako wala sio vya Bwana, ujue moyo haujahamishwa. Lakini moyo wako ukifika mahali ukavitazama vyote kuwa ni mali ya Bwana, manake moyo wako umehama kutoka kwenye kuwa vyangu na vyetu na kuwa mali ya Bwana. Na moyo huo ndio tunaouzungumzia kwamba umetolewa sadaka, na ndio unaopaswa kuwa msingi wa utoaji wa sadaka yako. Nikasema huu ni moyo ambao umehama kutoka kwenye kushikiliwa ama kukamatwa